Kenya. Haya Bishop, sasa nafikiri tunaweza kuanza mazungumzo yetu siku ya leo.
Sawa kabisa.
Karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo.
Yeah.
Na today we are discussing something that is very sweet.
Yeah.
Maswala ya bride price, maswala ya harusi, kwa sababu harusi si ndoa.
Ehe. Yeah. Si ndoa, ni sherehe.
Harusi ni sherehe.
Yeah.
When we say a wedding, that's like a birthday, it's like an anniversary.
Wedding. Yeah.
Ile unajua, I think a lot of us mistake wedding na ndoa.
Yeah. Sasa wedding ina mikakati pia, kwa sababu sisi kanisani tukifanya wedding haiendelei kabla hamjafanya mambo kisheria.
Ehe. Okay.
Kwa hivyo lazima tuanzie mambo ya kisheria, mtu ajitangaze kwanza Sheria House, kwa nini ofisi ya sheria, and then ajashe zile forms online. Baada ya hiyo, baada ya 21 days, sisi tunatangaza kanisani, vile vile kule sheria wameweka katika notice board wanaoana, na sisi tunatangaza kila Jumapili, kila Jumapili wiki 3.
Kwamba kuna watu wanaoana hapa. Okay. Okay.
Kama hakuna pingamizi yoyote, basi tunaendelea na tunafanya wedding.
Ngoma inatambaa.
So mkishafanya ile misa kwanza, ndio kunakuwa na sherehe ya kukula na kufanya mambo mengine.
Kwa hivyo ile misa,
Kwa hivyo kuna misa kali kabisa.
that is the wedding.
Yeah, that is the wedding.
Okay.
Hiyo misa iko included wedding, kwa sababu unaweza ifanya Sheria House na mwende mkakule lunch.
Okay.
Pia ni harusi.
Okay.
Pia ni harusi kwa sababu mkishaenda kwa civil registrar, unaona akishaandikisha, mara nyingi watu wanatoka hapo na wanaingia mahali kusherekea. Kwa hivyo imetendeka.
Sasa cha msingi ni ile sherehe ambayo tunaingizwa kwa WhatsApp group, tunaambiwa kwamba tuna budget ya 1.2 million, ama cha msingi ni kusign kile cheti cha kuhakiki kwamba tumeoana.
Yeah. Yeah. Cha muhimu, cha msingi ni hiyo kusign cheti. Kwa sababu hata ukifanya sherehe hiyo ya 1.2 ama 2 million hata ya 500 bila kusign hizo cheti, basi hakuna yani kuoana kumetendeka.
Ni bure.
Hakuna kuoana kumetendeka.
Okay.
Lakini sherehe mara nyingi inafuata baada ya mambo ya kisheria kukamilishwa. Na hiyo kanisa imepatiwa pia nafasi ya kufanya hiyo mambo.
I know someone who hiyo harusi ilikuwa 2024 kubwa January, na jamaa imagine hakusign kitu.
Yes. Pengine alikuwa ashafanya Sheria House.
Hakuwa amefanya kitu.
Ehe.
Sasa ikafika 2024 May, the man just left, packed all his things, akavamus.
Yeah. Akaenda. Kuna wale saa zingine watu huanza tofauti. Watu huanza tofauti na lingana na wewe. Watu wengine huanza sherehe kwa sababu vows ni zenyu. Baada ya hiyo mnaenda sasa mshatangaza kule Sheria House. Lakini Sheria House kuna forms, kuna mikakati wanafuata. Wewe ni wa nani, mama yako ni nani, baba yako ni nani, wewe umeshaolewa tena, wewe ni kama saa for example ukionekana una miaka mingi utaulizwa kwani hujawahi oa hata siku moja. Kuna mambo wanafuata na wako very strict.
Okay.
Na mi hupenda ofisi yetu sana ya Sheria House kwa sababu wanafuatilia hiyo mambo kwa makini, na haswa pia ukichukuana na mtu ambaye si Mkenya.
Okay. Kwa undani.
Unaona si tuko Kenya, tuseme unaolewa na foreigner kutoka nje, mikakati yao pia ni tofauti.
Nigeria.
Lazima watafute na information, wapate mambo kutoka kwa nchi ya huyo, kujua alikuwa anafanya kazi wapi, ako na relative wapi, ako na chief nani ndio leader wake mahali pale.
Okay.
Kwa sababu kuna kijana mmoja tulimfanyia harusi, alikuwa Mnigeria, na ikatuchukua muda mrefu kabla kufikia na kabla sasa tukubaliwe ku officiate.
Kuofficiate. Okay.
Kwa hivyo imekuwa, zamani haikuwa hivyo.
Lakini sahi.
Ungekuja tu kwetu kwa pastor unasema unataka kuoana, tunatangaza kwa sababu ilikuwa ni lazima tutangaze kama sheria ya kanisa, ndio kusikuwe na pingamizi. Alafu unafanyia harusi, lakini kitabu ambacho tuna sign kinatoka Sheria House.
Okay.
Yeah.
Haya, tuje sasa pale kwa mahari.
Yes.
Is it important mwanamume kulipa mahari before aamue kuoa, ama ni wewe njoo tuishi tuzae, alafu sasa siku za usoni unaambiwa malipo uzeeni, siku za usoni kule ndo sasa bibi ameweka pressure, hata hujainitolea hata ng'ombe hata unini.
Yeah. Yeah. Hujai toa kwetu kitu na unanigombanisha na nimekuzalia.
Sasa hiyo ndo mtu anawajibika, watoto wamemaliza campus, wamenini, unasema wacha niende hata tukatoe hata angalau ng'ombe moja.
Yeah.
Which is the correct process?
Wacha niseme hivi, kama mtafanya harusi, mara nyingi mnapata ruhusa kutoka kwa wazazi na upande zote. Hamwezi kufika mahali ya harusi, hamwezi kupatiwa harusi kama maandalizi ya kutoa mahari haijafanyika. Lakini mara nyingi mimi husema, ama si mimi husema, katika kule natoka kwetu, mahari hailipwi ikamalizika.
Okay.
Itamalizika baadaye, pengine hata ukiwa ushazeeka ndio itamalizika, lakini mnaanza jambo ya kuoneshana commitment. Nakumbuka ndugu yangu alio upande wa Meru, na nakumbuka tuliweza kwenda huko safari baada ya nyingine, safari baada ya nyingine, na ilikuwa na wao pia wanahitajika waje kwetu waone kwanza ndio tupatiwe harusi. Na hayo mambo yakafanyika, tukapatiwa harusi.
Okay.
Sasa harusi sasa ilifanyika baadaye na ikawa ni harusi very expensive vile vile. Unaona, ni expensive. Lakini mi husema ni vyema muone wazazi. Kwa sababu kuna wazazi watakuambia hakuna haja ya kunipa chochote. Mimi nimekupa msichana, asante umekuja kuniambia, nimekupatia harusi na nimekupatia msichana. Si wazazi wote wanachukua mahari. Lakini kuna desturi fulani za kabila fulani fulani, lazima hiyo mahari itolewe.
Okay.
Lakini kama itolewi, unapata ya kwamba inaleta shida, maafa baadaye.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo tunaweza kuishi alafu mtu aende atoe mahari, ama ni the right way is tuishi tu hivyo.
Yeah. Kama hamkufanya harusi mnaweza ishi. Mnaweza, watu wanachukuana wanaishi. Lakini sisi kama kanisa msimamo wetu hatutaki hivyo.
Sasa hiyo
Hatutaki uchukue msichana wa mtu na muende kuishi aanze kuzaa kama hamna ruhusa.
kutoka kwa wazazi.
Ruhusa ya wazazi, ruhusa ya serikali na ruhusa ya kanisa. Lazima upate ruhusa mara ngapi? Tatu.
Mara tatu.
Mkamburi.
Haya.
Yes.
Sasa kwa wale ambao maybe mtu anasema mimi sina pesa, lakini sasa hivi nahisi nimefika umri wa kuoa.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Alafu wewe kama msichana, are we supposed to agree to that one where the men tell us, you know, right now you understand my situation, I don't have money, ama inakuwaga ukiingia wewe jua ile mahari kwenda kulipwa, especially kama nyinyi watu wa kulipiwa mahari, utaitisha mpaka ukauke ko.
Yes. Yeah. Yeah, yeah. Na wengi, wengi ni wakulipiwa, wengi ni wakulipiwa. Wale wazazi wachache wenye wanasema hapana, sitaki mtoto wangu alipiwe mahari, ni wachache kabisa, na hata watu hawaelewi.
Wako kidogo sana.
Unaona, jamii yenu haikuelewi, unasemaje hivyo? Na huyu ni msichana wetu, tunataka tukule mahari yake ndio tujue ameolewa, na hata ule kijana na familia yao wagharamike, kwa sababu hiyo ndio desturi.
Ndio. Ameolewa.
Na mimi nasikia katika upande wa Wahindi msichana ndio hutoa mahari.
Ndio analipa.
Kwa hivyo ni desturi ambazo hazitakani kupuuzwa, kwa sababu mwacha mila ni mtumwa.
So as the ladies, should we agree to that?
Ni vyema kufanya hivyo. Yeah.
Maybe because mimi naona sasa hivi pia mimi nimefika, maybe tuseme watu wanasema ukifika 30 ndo, ama sijui 25 ndo wakati wa kuolewa.
Yeah. Nataka kusema hivi Mkamburi, usikubali kuishi na mtu kama hujatolewa mahari.
Okay.
Usikubali kuishi na mtu kama hajapata ruhusa ya wazazi wako na wazazi wake vile kujua umeolewa. Unajua mara nyingi kama hii mambo haijatendeka, alafu tuseme kwa bahati mbaya mmoja wenu aondoke, uleta vita vingi, kwa sababu familia ya mwanaume haiwezi kubaliwa kuzika mwili wa msichana kama mahari haikutolewa. Sasa watu wengine hulipa mahari kama mtu ako katika mochari, na hiyo haina raha yoyote.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona, ni huzuni mtupu, kwa sababu hamkufuata mikakati ambayo inafaa. Nafikiria kuoana lazima ufuate mikakati ndio kuwe na heshima, kwa sababu umeolewa, lakini hujaolewa tu na huyu, umeolewa na jamii nzima.
Okay.
Lazima wajue huyu msichana amekuja kwetu, anaanza kuzaa watoto ambaye ni wetu, naye huyu mwanaume apeane heshima kwenu, ndiye asikuchezee, kwa sababu unaona mkikutana tu town na muoane, basi inakuwa ni vigumu watu kuelewa kama mlioana. Hakuna witnesses wa kijamii ati oh, umeona. Hata harusi, tukifanya harusi, serikali inatuambia lazima kuwe na nafasi ya ule mtu ana sign akiwa ndio witness ya kwamba harusi hii imefanyika.
Okay.
Na kama unaona serikali inachukulia kwa umakini hiyo, ni kumaanisha wanajua kile wanajua.
Okay.
Yes.
Sasa kwa wale ambao maybe mtu kuna ile argument mtu anasema ukitoa mahari ni kama umenunua msichana, ama ndo sasa umelipa hivyo unaenda kuteswa huko, kwa sababu mtu ana justify. Kuna kiwango wastani cha kulipa hii mahari, ama inafaa kuwa ni vile mzazi wa mtu anasema huyu nimemsomesha 5 million?
Ehe. Umeingia hapo.
Ama mwingine anasema mi tu niko hapa na 10,000, alafu mzazi anasema okay, ni sawa, leta.
Umeingia hapo. Yeah. Leta. Sasa kuna wazazi ukienda kwao Wanasema mtoto wetu tumemsomesha mpaka masters degree, kwa hivyo kile tunataka ni hiki.
Mpaka PhD.
Na hiyo mambo nimeona imeleta shida sana. Kuna msichana siku moja alikuwa anaolewa na kijana, tulikuwa kanisa moja. Huu msichana sasa kijana alipokuja kwao, ikasemekana, unajua msichana wetu anafanya kwa benki, mtoto wetu tulimsomesha, mtoto wetu tulimlea hivi, tulimnunulia hivi, kwa hivyo tunataka mahari hivi. Ndio kijana ali walk out. Kijana ali walk out. Ilibidi hao watu wachew humble pie, wajirudishe chini, kwa sababu najua ndoa ni muhimu vile vile kuliko hizo vitu mnaitisha, kwa sababu ukijua ya kwamba msichana wako amepatana na mtu na pengine ule kijana hata kule ametoka hana uwezo, kwa nini uanze kuitisha demand demand?
Ndio. Wako chini.
Ndio, kama kuna mahari fanyeni kweli kidogo, ama mwambie ni hii tunataka na hii tunataka, lakini una ruhusa ya kutoa hii, tuwapatie harusi, alafu polepole tu baba unaweza endelea kutoa kwa sababu umeingia kwetu, ile ushemeji iweze kudumu. Kwa sababu kuna kama sasa tuseme kama Wakikuyu hainanga shortcut. Kuna ile vitu inahitajika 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 mpaka siku ile utamaliza, na unasikia mtu anasema huyu hata hajafanyiwa hii na hajafanyiwa hii. Unaona, kuna ile inasemekana mpaka kuna hii nini, upande wa kondoo inakatwa, kukatwa upande wa mbuzi. So vitu kama hizo zinafuatwa kwa sababu imeitishwa asali, imeitishwa nini, lakini siku hizi watu wanatoa pesa badala ya vitu kama hizo, waweze kurahisisha, kwa sababu wengine pombe wanaitisha na wengine ni Wakristo.
Kurahisisha maneno.
Sasa hiyo pombe inabadilishwa ikuwe nini? Pesa.
Okay.
So kuna watu wako hivyo, lakini kuna wazazi pia akishaletewa kijana na huyu kijana aonekane hajiwezi ama ndio maisha inaanza, wanasema basi kile utatoa na utaweza kutoa tu ya kutushukuru na kusema asante kwa sababu tumekupa msichana, leta na sisi tumekupatia msichana.
Iko sawa. Okay.
Lakini kuna familia zingine ziko strict, yeah, to the letter.
Lazima ufuate ile process, due diligence. Haya, sasa kuna mahari kidogo na kuna mahari nyingi because kuna watu utasikia kuna hiyo kusengenywa, mtu anasema sasa huyu anatuambia nini na alitoa tu hapa 5,000.
Yes.
Umejaribu
Mwingine hata hajatoa.
anajaribu kuongea hivi, ashakatwa, anaambiwa hakuna.
Aya, wewe unasema nini?
Unasema nini? And you only gave 5,000.
Unajua hiyo mahari hakika, mahari inafanyanga upate heshima. Ukijitoa na utoe hiyo mahari, kuna heshima unapata. But nataka kusema hiyo haijengi ndoa. Mahari haijengi ndoa.
Okay.
Na mi ningependa kusema hata mahali tunatoa mahari, watu wanatoa mahari, kama kijana wangu sasa kule ataoa, tuambiwe tutoe hii, tutoe hii. Saa zingine mi huangalia nasema afadhali watu wakuwe na ile yani wasikuwe so much ile exorbitant. Ndio uhusiano udumu.
Okay.
Kwa sababu unaona ukifinywa sana mtakuwa mnaona au msichana tulimtolea pesa mingi na hali ile ha meet expectation yenye tulikuwa, si vile tulifikiria. Unaona? Sasa inaleta ile machungu, lakini hizi ni mila. Na saa zingine zinafuatwa kwa sababu ya mila. Hata kama watu watakuja kuachana, unaona hata mahali pengine zinarudishwa.
Ndio.
Nafikiri umeona jambo kama hilo.
Kama kwetu kule huko kwa Wamijikenda, mahari inarudi.
Yes. Yes. Kama umetoka kwa bwana inarudishwa.
Direct.
Sasa hiyo si ni hasara sana.
Inarudi.
Na watu walikula ng'ombe kitambo.
Inarudi.
Hasara mtupu. Inatakana tuongee sasa. Hakuna mambo ya mahari kurudishwa hata ukitoka katika mahusiano.
Inarudishwa ndo mrembo awe huru.
Ehe.
Sasa ukitaka kwenda inarudishwa, alafu watoto wanabaki kwa boma.
Ehe. Na sasa nikitoka kama hii miaka niko naye itarudishwa.
Itarudishwa.
Alafu niwe huru kwenda wapi sasa?
Ukitaka kuolewa olewa.
Hii miaka nitaolewa wapi? Wanatakana waseme ukitoka katikati ya hii miaka na hii.
Ni kwote. Ukiamua mimi nimechoka, utaambiwa sawa.
Kwa sababu hata boma utapata walikula na mambo ikaisha, wazee waka retire.
Rudisha. Rudisha. Ndo ile ties, zile ties ziwe zikatike kabisa.
Sasa itatoka wapi? Ehe. Ikatike.
Uwe huru.
Ehe.
Sasa tukiangalia kwa undani.
Yes.
Is it proper mtu kukopa? Kwa sababu maybe ninasikia kwamba nataka niheshimike na ile familia.
Yes. Yeah.
Mimi mwenyewe najua kwamba sina hela sana.
Yeah.
Nataka kufanya harusi kubwa, nataka pia nitoe mahari. So what do I do? Naenda kuchukua mkopo, maybe benki, maybe kwa Shylock or whatever.
Yes. Yeah. Yeah. Inafanyika hivyo.
Nasimamisha mahari, nasimamisha harusi, tukiingia kwa nyumba ni kuanza kuulizana
Yeah. Wanaume Wamefanya jambo ambalo naona likiwa la busara sana. Wameshikana. Unaona ile merry go round inakuanga. Sasa wanaume wanashikana kwa minajili ya kutoa mahari. Sijui kama umesikia hivyo. Wanashikana Kamau, Otieno, watu wote katika kila hali. Wakati ukifika wa kutoa mahari, unaona ya kwamba WhatsApp group inakuja sasa na mwanachanga ndio waweze kwenda, kwa sababu mara nyingi unapata wazazi hawana hata mahari ile ya kupeana.
Na wale
Si kama zamani. Unajua zamani ilikuwa inaitishwa kama Wakikuyu wanaitisha asali, tunaitisha pombe. Sasa hii pombe imetengenezwa nyumbani, asali imetolewa kwa miti na inapelekwa kama nini, ndio mahari. Sasa mahari siku hizi ni pesa, inasemekana oh, let's convert hii pombe, hii makreti tumeitisha ama hii mitungi tumeitisha iwe ni pesa.
Sahii ni fulusi.
Sasa what do they do? Hawa vijana sasa wameshikana na nawapatia hongera kwa sababu ya hiyo. Wameshikana, badala ya kwenda kuchukua mkopo wanachangiana, alafu wanasimama na mmoja, eh?
Na kuna wale hawachangiani, Bishop. Kuna wale hawachangiani.
Ndio sasa ule wachangiani ni ule hakujipanga, hakujua kwamba atahitaji kuoa na hakuingia kwa group yoyote. Lakini nakwambia hivyo ndio vile wanafanya. Nimeona percentage karibu 70%.
Maybe hao ni Wakajiado.
Wengine wanaingia sasa si Wakajiado. Nimeona Wakikuyu, nimeona Wameru, hata Wakajiado hivyo ndio wanafanya. Kajiado wanatoleana na nimeshukuru sana hao Masai ambaye tumeishi pamoja, wako na umoja. Na kuambia chochote kile wanashikana, hata harusi wahitaji hata watu wa nje wanatoa, wameandikiana, kila mtu atoe hii hii.
Wanafanikisha.
Unasikia milioni 2 zimefika na harusi inafanywa.
Sasa mimi
Kwa hivyo wamejipanga vizuri.
ambaye siko kwa group, sijachangiwa,
Wewe uko kwa group utaenda kwa nini?
najitegemea.
Utaenda kwa Shylock.
Na ni sawa hivyo.
Na ukimaliza hivyo viti kuja ichukuliwe ile ulipatiwa zawadi ya harusi.
Na kama what if now it is my woman ambaye yuko hapa nyuma kaba ba, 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 ba.
Yeah.
Nasema hatuna pesa hii, let's minimize. Anasema hapana, mimi watu wanafaa kujua natoka kwetu na harusi kubwa, unataka tu nijitokee tu hivi.
Sasa ni harusi unaongea juu yake ama ni mahari? Kwa sababu mahari ni wazee huongea.
Sasa hii mahari na harusi, alafu tuingie kwa nyumba.
Tumeenda kwa harusi. Mahari inakuanga ni wazee.
So naeka pressure.
Wazee ndio huongea. Msichana hana usemi wowote katika jamii nyingi na katika familia nyingi. We una usemi hata hujui ni nini itaitishwa. Na mara nyingi saa zile inaitishwa ni wazee wanaingia kwa chumba na wamama wale wazee waweze kufanya hizo shughuli. Wewe uko nje jikoni unapikia wageni. Kwa hivyo msichana hapo namtetea kwa sababu wengi hata ulia.
Wasema msimnyanyasi.
Kwa sababu saa zile atakutana na kijana atamwambia sasa hapa naitishwa hii, naitishwa hii, hizo pesa zitatoka wapi? Sasa atarudi kulilia mama yake, na wale wako close na baba yao wanaongea na baba yao. Lakini wazee wengi husema hapana, wacha kijana agaramike kama ako na watu wao, ndiye aweze kukuchukua hapa kwa heshima, na wewe pia uheshimike na yeye aheshimike.
Okay. Aya, na huyu sasa tuseme tunaingia kwa harusi.
Yes, hapo ndio shida inakuwa.
Manake muda naona ndio huu unaenda haraka. Mrembo ameweka pressure.
Yeah.
Anasema bila harusi kubwa hapatoki mtu hapa. Na anajua mtu wake kweli mfuko ndo hana kitu.
Yes. Huo ni upuzi. Huo ni upuzi mkubwa, nisamehe tu kusema hivyo, kwa sababu ukijua mtu wako hana, unataka atoe wapi?
Akope.
Unataka akope wapi? Na baada ya kukopa, hiyo demon, hiyo mademon hiyo ya kukopa itakufuata kwenye harusi, itakufuata kwenye nyumba, kwa sababu hamtakuwa na pesa na mtaanza ugomvi. Mimi naona hivi harusi hata sasa vile nimeiona, kwa sababu nimefanya mpaka kanisani kwetu mass wedding, kwa wale hawawezi fanya wedding wakiwa peke yao. Nataka kuambia kitu moja Mkamburi, harusi sio mwisho na harusi sio maisha. Ni vizuri kujikuna mahali unafikia.
Okay.
Fanya kitu kidogo, karamu kidogo, ufuate, bora ufuate sheria. Muwe na certificate, mfuate sheria za kanisa. Baada ya hiyo mkuwe na kitu kidogo ambaye itatoshana na mfuko wenu, ili ndoa iweze kufana.
Kwa sababu ndoa sasa ni ile mnaanza mnaishi.
Mnaishi sasa.
Na hiyo ndio muhimu kuliko hii harusi.
Okay.
Kwa sababu nimeona wengi wamejitesa, wamejitesa, na baada niliona moja kanisani. Baada ya hiyo ilikuwa ni shida, mashylock, watu wanakuja auctioneers. Sasa naanza kupigiwa simu kama pastor. Nikawaambia mtafanya nini? Na nakwambia hawakukaa miezi 3.
Ndoa ikaisha.
Wakaachana, hata sijawaona kijana na huyo msichana sijawaona tena. Hata walikuwa na deni yangu.
Walienda kama
Hata mimi walikuwa na deni.
Walikopa, wakakopa kila mtu.
Hata mimi walienda na deni yangu. Yes.
My God.
Hata mimi walinikopa.
Ai.
Wakaenda naye. Siwezi sema tu ni ngapi, lakini it was not a lot that time.
It was money.
I also did not have money. But naona ukipeana 5,000 bado Na wakasema watarudisha.
Bado ni pesa yako.
Nilikuwa bado niko mchanga pia katika mambo ya dini katika huduma.
Okay.
So niliwapatia, nilikuwa bado mwalimu, nikawapatia kile ningeweza. Na hiyo ndoa ikavunjika.
Okay.
Yes.
Anasema Radio 47, na swali, je, ni lazima wazazi wa mume waende kwa msichana au mume anaweza enda kabla?
Mume anaweza kwenda kutembea. Kwa sababu ameenda kujua tu Kwa msichana ajua, Kwa girlfriend aende ajue.
Kwa msichana. Kwa girlfriend.
Baada ya hiyo kuna ile inasemekana tumekuja kuona mlango, tumekuja kujua mlango. Hiyo haiendangi tu hivyo, lazima muende na kitu.
Na kitu.
Sasa hiyo anaweza enda na marafiki. Na mjomba mmoja hivi ama relative ama ndugu yake. Lakini sasa ya mwisho ile sasa mnaenda kuomba kuchukua msichana, ni wazee huenda.
Okay.
Yes.
Haya, kuna mmoja hapa alisema Bishop, okay, kwa mfano mmeenda kwa registrar before akutolee mahari, then muachane. Changamoto hapo inaweza ikawa gani?
Hamna changamoto.
Hiyo si mmeachana tu.
Hiyo kama mmeachana, hiyo ndio kabisa harusi. Hiyo ndio ndoa. Mmefunga ndoa rasmi. Kwenda kwa registrar na mrudi muachane, ndio hivyo tu.
Okay.
Yes, sasa wazazi hawatahusika.
Haya, taalamu kutoka Itena anasema nauliza hivi, bado sijalipa mahari na mtu wangu anataka tupeleke na mimi sina pesa. Nifanye nini?
Ajipange. Yeah, pole pole tu. Sio hakuna haraka. Mahari haikimbishwi. Unaona, kama hamkuitishwa mwanzo sababu hamkuwa na harusi mlifanya, basi ajipange tu aende aone wazazi. Kwa sababu ni kitu cha muhimu.
Haya. Tumetoa mahari lakini hatujamaliza kulipa, alafu mzazi mmoja akaaga dunia. Bado tuendelee ama tuachane nayo?
Bado kuna wajomba, kuna mandugu, lazima. Kama sasa mimi sina wazazi. Mahari ikipelekwa kwetu yangu, ndugu zangu ndio watapokea na wajomba. Kwa hivyo hakukosi mtu, wazazi wanaweza kosa kuwa, lakini kuna wajomba na mandugu lazima wachukue hiyo mahari.
Okay. Haya, na kuna zile zingine unasikia ati sijui hii ni sijui nini ya wajomba, sijui nini ya nini. Hizo vitu.
Yes.
Mtu anaweza kapuuza useme si tumeokoka sasa hizi mambo hizi hatutaki kufanya.
Hapana, hapana, hapana. Unajua hata ukiangalia Abraham akitafuta msichana kwa sababu ya kijana wake Isaac, alitoa pia mahari.
Okay.
Kwa hivyo mahari haina mambo. Kuna vitu zingine zile unaweza ambiwa fanya hivi, fanya hivi, uone si sawa. Na mimi nashukuru kwa sababu wakati huu hawaitishi hizo vitu, wamebadilisha ikawa ni pesa.
Ni pesa.
Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba hizo ni tamaduni haziachwi.
Okay.
Kwa sababu si ushirikina.
Okay.
Hiyo ni heshima ya kuchukua msichana. Kwa hivyo haiwezi kuondolewa kwa sababu umekuwa Mkristo. Hapana, iko.
Haya, sasa kuna swali hapa before tumalizie.
Yes.
Anasema Mkamburi, mtu anaweza lipa baada ya kukopa loan, alafu afanye harusi, alafu mwezi mmoja baada ya harusi bibi atoroke. So umeenda umechukua mkopo, alafu 1 month after wife aseme huyu ananitesa.
Yeah, aende.
Na achomoke.
Sasa hiyo ni risk ni yako. Hiyo risk ni yako kwa sababu ni wewe unataka mke.
Ni kwa ajili
So chochote kitatokea. Unasikianga mahali wanasema park your car at your own risk.
At your own risk.
Kwa hivyo ukichukua mke, kile utafanya na kile unaitishwa ufanye na arudi aende. Bas.
Ni kwa ajili yako hiyo.
Ni kwa ajili yako.
Haya, Omosh 254 anasema naulizaje if umeenda kulipa mahari alafu mkose kuafikiana, but msichana amekupenda lakini wazazi wamekaa ngumu kushukisha msimamo, itakuwaje kwa msichana?
Yes. Sasa mkishaanza hizo negotiations, hauwezi chukua msichana umuoe. Kama ulimchukua kitambo, sasa mnaweza kwenda kujistaki. Lakini mkishaanza negotiation, mnataka mpatiwe ruhusa ya kukaa pamoja. Kwa hivyo itakuwa imekeuka yale mambo maagizo ya wazazi. Na hivyo si vizuri. Inaweza leta tatizo.
Kwa hivyo akikatazwa I give up on my man.
Akikataa mnakaa. Yeah, you just give up.
Oh. Oh.
Ungojee mpaka utafute kile wanaitisha. Yeah, ukishaanza ndio hivyo.
Yo.
Ukishaanza ni kama mtoto akianza kuzaliwa, aanze kutoka, harudishwi ndani.
Oh.
Yes, lazima ujikaze ufanye jambo.
Na msichana hizi kasirika aseme mi naenda.
Kwa wazazi watakasirika, watakasirika.
Mpende msipende. Naenda.
Nimekuambia kuna msichana niliona hivyo. Mwanaume alikasirika sana, ati ameitishwa, akaongea vibaya. Msichana akaenda kwa mama yake na baba yake, wakasema sasa hivi kijana amekasirika. Baba yake alimwambia, ukiona anakasirika hivyo kwa sababu ya kutoa mahari, basi si mtu ambaye atakaa na wewe vizuri.
Ujue huyo. Yeah.
Yes.
That's a red flag.
Hizo ni vitu ambazo ziko na lazima tuziheshimu.
Haiwezi. Maana muda umeisha. Ehe.
Yeah.
Okay. Haya, sasa parting shot yetu ni gani? Tunasema namna gani hapa kwa mtu ambaye maybe anafikiria kwenda kulipa mahari ama anawazia maswala ya kulipa mahari, unamwambiaje?
Yes. Yes. Yeah. Ningependa kusema uwe Mkristo ama usiwe Mkristo, kutoa mahari ni njia tu ya heshima. Lazima ujue ni kuheshimu mambo ya familia hiyo na desturi zao, kwa sababu mara nyingi hiyo jambo ya kutoa, si tunaita ruracio, kwenda kujua nyumba, kufanya nini, hiyo vitu zote ni za kuleta tu heshima katikati ya familia yako na familia ya msichana. Kwa hivyo ni vyema kufuatilia hilo jambo na ufanye ili upatiwe msichana rasmi, kwa sababu hii ingine tunaitanga ni ya katika hii ni mkato mkato. Sisi kwa Kikuyu tunaita mafefe, kupitia, unaona vile ni shamba ya mahindi, ni kama unapitishia msichana kwa hiyo, na ikaangi vizuri kwa sababu hautatambulika, na kuna familia haitakutambua mpaka uende uambie uko na msichana wao.
Panya route unaingia Okay.
Lazima useme hivyo, na mimi naona ni vizuri, hakuna haja ya kungojea hiyo wakati. Anza kwa kwenda kwa njia ambaye ni taratibu. Ambia msichana nataka kuona wazazi wako, na uende wajue.
Inaheshimika.
Baada ya hivyo waambie wazazi wako sasa, na msichana pia umpeleke. Baada ya hiyo chukua wazazi wako na wale utakuwa nao, mwende ili muweze kujitambulisha na mpange vile mtatoa kile mnaitishwa.
Okay.
Ni heshima.
Tuna sekunde kama 40 hivi.
Yes.
Unapatikana wapi?
Mimi mwenyewe niko katika Facebook, social media yote ni Grace Muthoni Dalizu Ministries, Facebook, social, TikTok na IG. Lakini pia niko upande wa Kisaju.
Okay.
Yeah, ni kanisa liko Kisaju, Jesus Lives Ministries, na wote wamealikwa.
Okay.
Yes.
Thank you so much for coming, Bishop.
Asante sana.
Tunashukuru kwa ujio wako, tunashukuru kwa muda wako, na next time tutazungumza ile extortion inafanyikaga pale kwa gate.
Nimefurahia. Yes.
Wanaume wengi naona wanalalamika sana na zile list watu wanapewa uje nazo kwa mahari.
Yes. Si hata ni ati wanaume, hata mi nilifanyiwa hivyo juu ya my brother.
Oh.
Yes, na kuna mahali nilienda kubeba harusi. Tulikuwa tunapatiwa msichana saa 10 ya jioni.
Juu ya mkienda kuingia hivi mnaambiwa he, haujatoa hii.
Hatujatoa soda. Mashangazi wakakataa.
Hiyo lakini
Inaleta raha, lakini wakiwa unreasonable pia inakuwa ni stress.
inakuwa stress.
Yes.
Okay. We will discuss that one nafikiri next time, manake muda sasa hivi umeisha.
Yes. Yes. Yes.
Tutazungumza mengi zaidi. Asante sana kwa kuja.
Asante Mkamburi.
Tunakutakia wiki yenye fanaka, alafu enjoy the rest of your afternoon.
Yes. Thank you so much.